Eh? Unakaa wapi Dennis?
Kitangiri.
Unakaa Kitangiri.
Ndio.
Umezaa watoto wangapi?
Ninao watatu. Wanne.
Yaani wewe watoto uliowazaa umesahau.
Nina wanne baba.
Mbona uliwahi kusema watatu?
Hapana, nimesahau.
Unaweza kusahau watoto uliowazaa? Na mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani. Yupo nyumbani.
Unapoona nimeanza kuzungumzia swala la watoto, afu la pili nikasema mume.
Ndio baba. Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Usimame kwenye eneo la kifamilia kwako.
Amina.
Sawa eh?
Ndio.
Ewe adui na wewe mtesi. Unaona? Huyu anazaa watoto wa kimajini. Mimi siangalii pete, naangalia kwenye ulimwengu wa. Unaweza kuwa una pete na una ndoa. Na unaweza kuwa huna pete lakini una ndoa. Na toka. Toka sasa hivi. Mwachie. Umwachie. Kwa kilio kikubwa. Ninyi majini. Ninyi majini. Ninyi majini. Ninyi majini. Ninyi majini. Ninyi majini. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Mwende mbio. Kwenda mbio. Chomoka haraka. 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 Toka. Ondoka. Kwa spidi kubwa. Kwa spidi kubwa. Kwenye hicho kidole cha pete, si unaona? Angalia. Eh? Mnataka kutoa pete? Mnataka kutoa pete? Eh? Kwa sababu huyu mwanaume ni kama kimvuli. Huyu mwanaume ni kama kimvuli. Sio mtu halisi. Unamwachia umwachie? Na wapa huru. Mnamwachia mwachie? Asemeni, mnamwachia mumwachie? Eh?
Acha.
Mnaacha. Eh? Kwa nini mmeshikilia sasa familia yake mpaka watoto? Mpaka watoto. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Nyota kubwa.
Eh? Ana nini? Ana nini kubwa?
Nyota.
Nyota. Nyota ya nini?
Mume wake.
Eh?
Mume wake.
Mume wake ana nyota kubwa. Kwa hiyo
Tukatumharibia.
kwa nini kinamuuma sasa?
Tunaharibu
Na huu mwili mnauharibu kwenye nini? Eh?
kwenye huduma yake.
Eh?
Kwenye huduma yake.
Huduma gani? Sema hiyo huduma. Sema huduma.
Anahudumu kanisa.
Anahudumu kanisani. Huduma gani?
Tuache.
Eh?
Tuache.
Ni mtoaji. Utoaji ndio huduma yake. Kwa hiyo hamtaki atoe. Eh? Eh? Kabisa. Mmemfunga kwa muda gani? Si unaona? Kama dada ameokoka, ana kanisa na ni mtoaji, lakini hajafunguliwa. Tofautisha kuokoka na nini?
Kufunguliwa.
Ndio mpaka leo Wakristo wengi hawajajua. Kuokoka sio kufunguliwa.
Amina.
Kuimba kwaya sio kufunguliwa.
Ndio.
Kuwa mchungaji sio kufunguliwa.
Ndio.
Kufunguliwa ni jambo lingine. Toka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Tokea, tokea kwenye mikono yake. Toka kwenye mikono yake. Unaishikilia. Unaishikilia. Haraka, haraka, mbio haraka, mbio haraka, mbio haraka. Toka, toka kwenye mikono yake. Haraka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hamtamweza kumtesa tena katika hilo eneo.
Ninaamuru kufunguliwa kwake na awe huru kabisa kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Uko tayari? Nikusaidia inaongea?
No.
Unaumwa. Kuumwa sio siri. Ila maisha ya mtu ndo siri. Ila ugonjwa sio nini? Unaumwa nini?
Mgongo. Mgongo.
Mgongo unaumwa
Diski zimeshift.
nini?
Diski zimeshift.
Diski. Kumbe mgongoni kuna diski. Nilikuwa sijui. Ah, pingili kwa Kiswahili. Aha. Ah, sawa. Zilishift kwa namna gani? Ulipimwa?
Yeah.
Wakasemaje?
Ndio waliona kwamba zimehama mahali pake. Sasa nakuwa na maumivu makali.
Simama mahali pake. Kwa muda gani sasa?
Miaka mingi tangu 2013.
2013. Kwa umepona au bado?
Bado.
Bado. Kwa unasikia kama maumivu. Huwezi beba kitu kizito.
Siwezi.
Na ilianzaje?
Nilianza kwamba siwezi kufanya.
Kibinadamu ilianzaje?
Niliona tu siwezi kuinama, siwezi kufanya kazi kama hivyo nzito, kusimama muda mrefu, kukaa muda mrefu, kutembea mwendo mrefu. Kwa hiyo ni maumivu yakawa endelevu, ndio nikaenda hospitali.
Kwa hospitali walikuambia matibabu yake ni nini?
Ni dawa wamenipa na mazoezi ambavyo bado havijanisaidia.
Havijakusaidia. Shika sasa kiuno chako. Ndio maana nimeona hiyo shida hapo. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ewe adui, toka kwenye kiuno chake, umwachie awe huru, umwachie awe huru, umwachie awe huru, umwachie awe huru kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Hili tego ninalitegua, tego hili liondoke kwake na maumivu haya yatoweke kwake kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, na Yesu Mungu mkuu akutendee.